Na mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu wa Spoga Online TV. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga bana, niko na kiungo moja kati ya viungo bora kabisa kwenye ndondo, mashindano ya Ndondo Cup, bwana Juma Mjeshi, Juma Selemani. Lakini hili Mjeshi amepewa kutokana na kazi ambayo alikuwa anafanya baba yake mzazi. Alikuwa ni mwanajeshi, kwa hiyo wakampa Mjeshi. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa bro.
Tuanzie kwanza kwenye Juma Mjeshi. Juma Mjeshi, Mjeshi ni jina lako. Watu wengine wananiambia bwana, hamna babake ndio kwa mwanajeshi mwenyewe uko hapo.
Mimi naitwa Juma Selemani, ila Mjeshi ni mzee wangu. Alikuwa mwanajeshi, kwa alikuja akastaafu, alipostaafu ndo watu oh, mtoto wa Mjeshi, mtoto wa Mjeshi, kaenda Juma Mjeshi. Kwa watu wakapita nalo hilo. Na ukweli mimi mwenyewe nilikuwa silikubali sana jina la Juma Mjeshi. Sema katika ndondo watu wakienda Juma Mjeshi, Juma Mjeshi, ndo ikawa hivyo tena, hamna mtu anaweza kunijua bila Juma Mjeshi. Basi ikabidi nilipende.
Wanajeshi mara nyingi huwa wakipenda michezo wanapenda michezo. Ukimkuta mwanajeshi anapenda mchezo, ukimkuta hapendi hapendi kabisa. Baba yeye aliangukia wapi?
Mzee hapendi, mzee hapendi, ila nilimshawishi kwa sababu anaweza akaona kwamba ujue wanajeshi wengi wanaamini michezo labda ni mambo ya kiuni. Labda kuna usela unafanyika. Sasa yeye kila akiangalia mimi sina usela. Nimetoka shule, niko mazoezini, nimerudi nyumbani. Nimezidi kumshawishi hivyo hivyo hadi baadaye akaja akakubali, lakini alikuwa haelewi kabisa hilo swala. Ni vile tu jitihada zangu.
Unatajwa kama kiungo bora kabisa katika mashindano ya Ndondo Cup, yani michuano hii ambayo watu wanacheza cheza ndondo, ukitaja wale viungo bora watatu wanne, wewe Juma Mjeshi upo. Unadhani ni kwa nini unatajwa zaidi kama kiungo bora? Na kama unatajwa huku maanake upo kwenye level kubwa sana. Kwa nini sasa hatuwaoni huku kwenye ligi kuu? Daraja la kwanza nishai kukuona, lakini changamoto tunaambiwa bwana hamwezi kukaa kule.
Hiyo ni sababu. Watu wengi wanachukulia sana hiyo. Hakuna mtu ambaye hapendi kucheza ligi. Sote tunapenda kucheza ligi. Sema tunaamini mpira ni mchezo wa wakati. Ya wakati wetu utafika tutacheza. Mimi nimecheza ligi kuu na Coast. Nimekaa kama miezi 6 hivi Coast. Ila sikuonekana sana kwa sababu ya mambo ya nje ya uwanja. Yalikuwa mengi ndio maana nikarudi, lakini nilikuwa ya nje ya uwanja.
Mambo kama yapi? Manake Coast ulienda, ulikuwepo kambini, ukawa upati nafasi sana.
Ya, na nilikuwa kambini. Ya, kuna mambo
Tunaambiwa ukawa unatoroka, ukawa unakuja kucheza ndondo. Yaani Jumatatu, Jumanne, Jumatano unacheza ndondo. Ndio sababu hasa ukiona huku unakusanya kule Coast, ile inawezekana sio ile ambayo pia unakaa benchi.
Hizo ya.
Ukija huku labda kwenye mechi moja laki unakusanya, kwenye wiki labda zimechangamka changamka umekusanya hata laki 4 laki 5.
Ya.
Unaona kwa nini nikae kambini?
Hapana, sio kweli. Huku tunapata hela nyingi, lakini ndondo kitu kigumu ni unachoka. Kwa sababu unaweza kufuliza. Mimi bro sana naweza kucheza ndondo wiki tatu. Wiki tatu, yani mimi nipo booking ya, niko booking wiki tatu. Hadi sometime mama la mama, mwenyewe anakasirika, hatuwezi kuonana unajua. Ndondo ubaya wake, uzuri unapata pesa nyingi, sema unachoka. Kwa hiyo ligi ni unapumzika. Unaweza ukapata hela kiasi lakini unapumzika, unafanya mambo mengine. Sema sasa ligi kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea nje ya uwanja. Watu tu watakuwepo wanashangilia, mashabiki hawaelewi vitu vya ndani. Ila kwenye ligi kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Hamna ambaye hapendi kucheza ligi, sio hiyo tunapenda.
Au yale mambo kupambania, unakuta una manager mchezaji pasenti na kocha.
Ya. Ya, hivi ndio vitu vya uwanja, nje ya uwanja nasemea hivyo sasa. Vipo vingi mno. Kwa hiyo vinakuta
Kwa hiyo unaona huku kama vinakuchelewesha, wakati ukiangalia huku una riski, watu washakuwekea booking.
sasa na booking ya wiki tatu naweza kupata pesa nyingi
Kwa hiyo ushawahi kucheza wiki tatu mfululizo.
bila kupumzika bro. Wiki tatu nikirudi mimi napumzika.
Unawezaje sasa?
Mimi namshukuru Mungu sipati injury kubwa. Nikipata injury yani ni ndogo na napiga dawa za maumivu, napumzika, napiga back to back na kiwango changu ni kile kile. Bro, ukinikuta hapa leo, ukinikuta kesho, huwezi kukuta tofauti. Ni yule yule mtu mmoja. Sema mimi napumzika sana.
Wiki tatu.
Wiki tatu bro.
Na hapa umetoka ujue Tunduma.
Yeah, nimetoka Dodoma.
Wiki ile pale Mtwara, tule Mtwara. Wiki hii hapa ambayo juzi umepumzika, tuseme jana umetoka Tunduma.
Yeah. Na nimepumzika jana, leo pia baada ya hapa kuna sehemu pia naenda tena. Yeah.
Fanya shughuli zako.
Fanya shughuli zangu brother.
Mimi nataka uniambie ndondo imekupa kitu gani ambacho wewe unajivunia? Maana katika kila kazi kuna kitu ambacho kinakupa unajivunia. Juma Mjeshi, wewe ndondo imekupa nini ambacho wewe unajivunia?
Brother Isaya, kusema za kweli mimi namshukuru sana Mungu kwa hivi nilivyo. Kwanza kuna wengi wanatamani kuwa kama mimi. Kwa hiyo siwezi kumkufuru Mungu kwa hapa nilipofikia. Kuna maisha yanaweza kuishi ambayo hata wachezaji wa ligi kuu hawaishi.
Serious blaza. Na mengi sana.
Maisha kama yapi? Yapi? Yaani unaweza kusema hivyo, unajua mtu fafanua kidogo.
Vingine sio sana kuviweka hadharani, ila nina vitega uchumi vingi ambavyo vinaniingizia pesa ambazo naweza nikakaa hata miezi 6 hivi bila kugusa mpira. Ila tu kutokana na mpira ndio hobi yangu, napenda kucheza.
Kwa ndondo imefanya umepata mradi.
Mradi mingi sehemu nyingi sana, na hata akaunti yangu mimi leo hii kama utapata bahati ya kuangalia ni tofauti na wengine.
Umewekeza.
Hata mtu anacheza ligi mimi anifikii. Yaani hiyo ni ukweli ambao siwezi kuuficha. Na vitu vingi sana.
Hizi timu labda ndogo ndogo huko KMC, sio Dodoma.
Dodoma, Coast, ya mimi napata pesa. Siwezi kuficha blaza. Napata pesa kwenye vitega uchumi vyangu, napata pesa kwenye ndondo. Nakupa siri moja blaza Isaya. Popote utakaponikuta mimi katika ndondo, katika timu, umefika uwanjani ukanikuta mimi Juma yule anacheza. Ukiangalia pale ukaona labda hakuna mchezaji wa ligi kuu, jua mimi ndo napata pesa nyingi kuliko mchezaji yoyote pale katika iko kiwanja. Ukimkuta mchezaji wa ligi kuu atapata yeye, kwa sababu si unajua viongozi wa Bongo.
Zile yani bila shilingi ngapi mtu hawezi kupata huduma yako, yani uje utoe ucheze huku utoe maelekezo bila shilingi ngapi? Hamna.
Cha kwanza tunatakiwa uelewe katika ndondo tunaangalia umbali tunaoenda. Pia unanipeleka wapi na hilo kombe la nini na wewe ni nani? Hayo ndo maswali matatu ambayo lazima mimi niyajue.
La kwanza,
Umbali ambao unaenda kucheza.
La pili,
Wewe ni nani? Ya, tuchukulie tu wewe ni nani kwangu mimi. Na umbali na kombe pia, na kombe. Yeah.
Maana naweza kombe kweli ujue.
Ya, kama kuna kombe kweli na umbali sasa nijue. Huwezi kunipeleka Mtwara mimi ukanipa laki na nusu, laki mbili na hata kwa umeniongopea.
Kweli.
Haiwezekani.
Kwa mfano kwa hapa Dar, yani kwa hapa Dar unaitwa ni ndondo, labda tuseme kama vile mnavyocheza pale Kinesi na timu yako ile kama ya kule Kigamboni. Hapo unakunja kidogo.
Kigamboni ile ni timu yangu ambayo tuachane nayo, lakini chukulie ndondo kama pale Kinesi kwa Ndondo Cup mimi ndo mchezaji gari napata pesa nyingi. Kwa Ndondo Cup mimi naweza nikacheza mechi tatu zile, kwa sababu mimi nachukua Ndondo Cup ukiona ile kuna zile mechi tatu za awali zile. Ya, mimi kila mechi naweza kuchukua labda 600,000, 700,000. Kwa sababu piga mahesabu kama 700,000 kwa mechi moja, alafu jumlisha Ya, au 700,000.
600,000 mechi moja. Kwenye mechi tatu za awali maana
utanipa mechi hela zangu zote katika ile. Unanipa, unapiga mahesabu, unanipa hela yangu nakaa nayo. Nikija mimi utakuwa unanipa tu nauli 30,000, 50,000. Katika zile mechi tatu. Tukishamaliza hapo tukivuka stage hela itapanda na ikisha
Tuzungumzie finali. Labda katika timu ambazo umecheza finali, ukiacha timu yako ile ambayo maana ile ni timu kabisa official, timu nyingine ambazo unaenda kuchezea ndondo ulikunja shilingi ngapi?
Finali unapata hela nyingi, yani finali hamna unatoka hata 800,000, 700,000 unapata. Kwa hiyo mechi moja tu hiyo ya kupewa tu. Bado hujatuzwa tunzwa, hamna bonus nini, unapata hela nyingi. Na ndondo bwana, unajua kuna vichaa. Ndio kuja kukupa 50,000, 30,000 kawaida tu. Yaani akiona hata calling moja tu au shuti, mtu anakuja na kutunza kawaida. Ya kawaida sana.
Mimi nataka uniambie bwana, kwenye mechi za ndondo watu mnakuwa, yani hizi mechi watu wanaloga sana. Mechi gani ulienda kucheza ukasema watu waliloga sana, ukasema leo, yani wewe mwenyewe tu unasema mpinzani kazi anayo?
Bwana, Juzi kati tuliwasiliana nikwambia naenda Mtwara.
Na nini kilitokea uwanjani?
Kule kuna balaa. Kule kuna balaa. Kule kuna balaa zito kwa sababu ulifika kwanza ni mbali afu ni kijijini. Huko waamini wachezaji wao wanaamini ni uchawi. Kwanza hatujalala. Tumekaa tumefika mapema tu. Ila tumekula chakula cha usiku kama saa 3 hivi, ilifika saa 5. Yaani pale ni mnaoga dawa, mnachanjwa viwembe, ni muda wote yani pilika pilika za uchawi tu. Tumefika pale tunakuja kuingia kitandani saa 9 kama na nusu hivi. Alafu bado ambapo saa 12 inabidi tuende huko milimani. Bro, Kule ni Mtwara kweli.
Kamalizie dawa. Baada sasa kufanikiwa kufanya hizo shughuli zote uwanjani ilikuwaje?
Uwanjani na tunakumbuka tulishinda kwa penati. Kwa sababu kwamba nao unajua amefanya kazi sio ndogo eti mpinzani. Tulishinda kwa penati na penati yenyewe ilifika hadi penati ya 8. Wao wanapata, sisi tunapata, wao wanakosa, sisi tunakosa. Yaani hivyo hivyo hadi penati ya 8 tutakuja kupata matokeo. Kwa kule nimekubali.
No, balaa hiyo.
Kule ni balaa.
Uchawi upo kweli.
Upo, mpira upo.
Unafanya kazi.
Kufanya kazi hiyo sielewi ila upo.
Mimi niambie bwana, tukio gani ambalo kwenye ndondo wewe hautakuja kulisahau katika maisha yako ya mpira? Unasema hili ningekaa bwana siwezi kulisahau.
Bwana, kuna kitu kimoja kilitokea. Hiyo kitu bwana iko ni hatari. Kuna sehemu moja kunaitwa Masaki, ukiacha ya huku mjini. Kuna Masaki ya Chanika mbele huko. Kule ni kijijini. Kule ni kijijini.
Siku hiyo asubuhi kuna mshikaji wangu akanipigia, bwana kesho kuna mechi Masaki. Kaambia poa, haina noma, tukakubaliana bei. Mimi mara nyingi nataka na pikipiki sehemu nyingi sana. Tukafika, akaniambia nitakufuata basi saa 4 asubuhi, nikamwambia haina noma. Kweli asubuhi akanifuata, tukaenda hadi kwenye mechi, tukacheza fresh tu, mechi imeisha, tukarudi. Kwenye pikipiki simu ikaita tena. Namba ngenoa vipi? Kaambia poa, kama kaa. Bwana kesho kuna mechi Chanika. Kumbuka Masaki njia ile ile. Kesho kuna mechi Chanika, nikamwambia haina noma. Nipo kwenye pikipiki, nikifika tutawasiliana. Nimefika home nini nikamcheki. Yeye tukakubaliana pesa zetu fresh. Sasa asubuhi nashangaa nipiga simu saa 2. Bwana anatakiwa tuondoke. Nikamwambia tuondoke vipi Chanika si hapo. Mimi wala kwenye mechi yote mimi nachelewa. Ya mimi sio mwaiji, mimi naenda kuwaibia. Yaani mimi utapata huduma uwanjani. Ila huku story nyingi nje hamna. Akanioa tuondoke saa 2, nikamwambia saa 2 vipi wakati hapo ondoke hata saa 8, hamna tuwai. Nikamwambia basi tuondoke saa 6. Nikamwambia poa poa. Saa 6 kanifuata na chuma tukaondoka. Sasa kipindi tunaenda nashangaa Chanika tumeipita. Tunaenda njia ile ile ya jana ile. Unajua tunafika. Mbona kama huku ndo kule Masaki kwa jana? Sababu ikabidi nikae na langu moyoni, basi sijamwambia chochote. Kweli tukafika kambini nini, badilisha nguo muda wa mechi. Bwana anafika muda wa mechi blaza, nakuta uwanja ambao wa jana. Sijui ushanielewa? Uwanja ambao nishacheza jana na katika ligi moja huwezi kucheza timu mbili tofauti eh. Nikabidi nikae na kitu moyoni. Nikasema bwana huku mbali Masaki hamna ananijua. Mimi na bwana hapa. Kweli pata tachi zangu kama 8 10 hivi. Nasikia mashabiki njoo yule sijui Juma Mjeshi yule. Nikaona ile kikisanga hiki. Imeenda ina Juma Mjeshi. Mwana bwana kama dakika 10 nishapata tachi zangu nasikia wauni njoo Juma Mjeshi, Juma Mjeshi. Nikaona hiki leo kishakuwa kisanga hiki.
Huko ananijuaje?
Huko amenijuaje? Alafu kiangalia huku ni mbali kijijini. Na iko kweli hatari. Basi bwana kama dakika 20 tukawapa chuma. Lakini sasa zile kaika za nje zikamizi na ndoa mchezoni kwa sababu Juma.
Juma Mjeshi.
Alafu Bwana wauni, unajua wauni ndio masela wengi eh.
Wakaanza kutukana.
Oh, hizo tamaa dogo janja matusi kila nikienda huku matusi. Tunaenda half time bro tunaongoza 1-0. Huwezi amini ile half time ile mashabiki sijui viongozi wote akanijalia mimi. Unajua wananishangaa, vipi umecheza kweli hujacheza? Hadi yule alionipeleka ile umecheza hujacheza? Bwana mimi nikakaza, bwana mimi sijacheza. Nikamchukua yule alionipeleka, nikamwambia sikia bwana mimi hapa sijacheza ila hapa usalama mdogo. Mechi ikiisha tu chukua pikipiki hapa unitoe. Alafu ukiangalia sasa blaza uwanja umezungushiwa eh. Hamna pa kutokea unajua. Basi bwana.
Unacheza kwa unawaza njia ya kutoroka nyumbani.
Bwana kwanza ile mechi yenyewe yote ikaniingia kinyongo. Nikamwambia sasa bado nijivunje nitoke au nifanyaje? Nikaona sio swala. Tukamaliza ile mechi lakini bahati nzuri ile mechi tulifungwa. Hiyo bahati nzuri kwangu eh. Tulifungwa 2-1.
Kwa nafuu
ile ndio ponea ponea yangu, lakini mechi ilivyoisha tu pale pale mjomba kaita pikipiki nikachola. Bwana nafika nyumbani blaza siamini. Kwa hiyo ila katika mechi ambayo siwezi kusahau ni hiyo. Yaani kiwanja kimoja nimecheza mara mbili afu ni leo na kesho.
Sasa ulikuwa hujui ama ilikuwa ndio hivyo kama wanavyosema wao ni tamaa?
Kipindi naenda mimi nilikuwa sijui. Hadi nafika pale ujue sielewi eh. Lakini hadi nimefika uwanjani nikaona huu ndo uwanja. Lakini jana nishacheza. Mshikaji kashanitoa mimi, kanitoa mbali, kashatumia gharama zake. Anaamini mimi ndo nipo. Sasa hivi nikwambia nimecheza nikae nje
Wauni washakuona uhakika, ni watu
Watu washaniona tayari, bwana mchizi kaja, mchizi hivi. Bwana mimi nazima hawanijui. Pointi yangu moyoni hawanijui. Wauni tena kaanza vurugu. Sio mchezo hiyo blaza. Yaani hiyo sio sahau hiyo.
Bwana Juma Mjeshi, wewe unatajwa kama the most expensive player kwenye ndondo hasa katika msimu huu. Ni sahihi kwanza?
Msimu huu sahihi. Msimu huu namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa nini kama wewe ni mchezaji ghali sana katika msimu huu? Yaani kitu gani ambacho wewe kinakufanya ni ghali au umeingiza pesa nyingi?
Kwa mtaani huku kwenye ndondo huku kuna mashindano makubwa tuseme kama matatu. Kuna Ndondo Cup, Ramadhani Cup na kuna Masoko Cup. Au ni mashindano ambayo sisi wale watoto wa mtaani kunapata hela nyingi sana. Haya, hatuwezi kucheza kwa hela ndogo, sijui laki laki mbili, hapana. Tunapata hela nyingi sana. Kwa hiyo ukiangalia katika mashindano haya matatu, mimi mwaka huu yote nimecheza fainali.
Mashindano yote kwanza umecheza fainali. Rekodi hiyo bwana.
Na medali zote.
Medali zote
Ya nazo. Ramadhani Cup nimecheza fainali ila tulifungwa fainali 1-0. Masoko Cup, Ramadhani Cup nilicheza na K4S. Nakumbuka K4S na Silent Ocean walitufunga 1-0. Masoko nimechezea Mabibo. Mabibo Tumechukua.
Chukua.
Ya.
Ndondo Kafungwa fainali.
Ndondo Tumefungwa fainali.
Fainali.
Yeah.
Nataka uniambie kwa sababu kuna mechi moja ambazo umesema unalipwa labda 800,000. Kwa hiyo mimi nataka uniambie toto labda ya mashindano yote haya. Amna ngapi?
Ukipiga mahesabu katika mashindano kama Ramadhani kuna mechi kama 7 8. Piga mahesabu hapo kuanzia mechi ya kwanza hadi fainali. Sikosi milioni 5.
Tano.
Ya, sikosi milioni 5. Nakumbuka mimi ndo kapteni. Mkuu wa timu yetu alikuwa Soloka. Boss kabisa.
Hiyo kwenye Ramadhani.
Ramadhani Cup hiyo mimi ndo kapteni. Soloka lazima ya kocha Mgosi akiwa bize napigiwa simu kapteni, bwana 1 2 3.
Baku lote
Kulikuwa kuna bonus nyingi kuliko mashindano yoyote. Tumepata hela nyingi sana. Bwana
Maana kwenye mechi mpaka kufika kule napo kuna kama mechi 8.
Ya, na tumepata hela nyingi.
8 hapo haraka haraka 6 7.
Ya. Tumepata hela nyingi sana. Tumepata hela nyingi sana.
Ndondo.
Ndondo pia nimechezea Soka City, ni timu ya bosi yangu, lakini nashukuru alhamdulillah hela nilopata ni nyingi. Ni nyingi mno. Ukiplus inafika milioni 5. Yaani milioni 5 ndio kima cha chini.
Kwa haraka haraka hapa tukipiga mahesabu bonus na zile ambazo umepata sio chini ya milioni 16 17.
Tuweke 15, tuweke kila mashindano 5 5.
Kila mashindano 5 5.
Hiyo ndio ya chini. Tumetoa mabonus na kila kitu hapo. Kwa namshukuru Mungu.
Oya, balaa sana hiyo. Ndondo Cup, mashindano haya ya Ramadhani Cup, mashindano ya Masoko Cup, Juma Mjeshi, mchezaji ambaye anacheza mpira wa ndondo kwenye mwaka huu ameingiza milioni 15 ukiachana na zile bonus ambazo amepewa. Wachezaji wa ligi kuu wengine wanasainiwa milioni 5, amejitahidi milioni 10 hizi timu za kawaida. Milioni 15 manake umefanikiwa sana katika msimu huu.
Msimu huu nashukuru Mungu. Ndio maana nilisema msimu huu alhamdulillah. Na ndio maana hata mwanzo tulivyoanza hapa nilikwambia pesa tunapata, sio kuweka hadharani, ila tunamshukuru Mungu. Kuna wengi wanatamani kuwa kama mimi.
Alafu nimeambiwa kwenye timu yako ile bwana ya Kigamboni, wewe kama umependelewa, maana ulikuwa unakaa Tabata ukahamishwa kwanza ukaenda Kigamboni. Kwenye apartment unakaa umepangiwa pale, kuanzia kula, kuvaa, kila kitu bosi wako anagharamikia.
Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Unadhani una kitu gani special Juma mpaka kuwa hivi ambavyo ulivyo? Kuingiza milioni 15 ni nyingi, lakini pia kupangishiwa apartment kwa sababu ya mpira huu unaocheza wa ndondo. Kitu gani special kwako Juma Mjeshi?
Special ni kujitambua, kujitambua na kujituma. Kujitambua na kujituma. Yaani mimi popote nitakapoenda, unajua ndondo kuna mchezo kukatana. Kama ukifika kwa cheza chini ya kiwango, mechi ijayo hauji. Hakuna sehemu ambayo mimi nikaenda eti nikatwe. Mechi inayokuja Juma asije, hapana, labda mimi ndio na ratiba zangu. Kwa hiyo mimi najitambua kwamba huyu hapa natakiwa nifanye hivi, nifanye hivi na maisha yangu yapo hivi. Ndio maana yote namshukuru Mungu anaenda vizuri kwa ile. Mimi najitambua, namshukuru Mungu kwa hilo. Najua nini nafanya.
Niambie, kuna kipindi ulicheza Insta United na ulikuwa kapteni chini ya Ali Kamwe kama kocha wa ile timu. Kwanza ilikuwaje, tupe experience ya kufanya kazi na kocha Ali Kamwe ambaye sasa hivi ni msemaji mkubwa wa Young Africans. Bado mna mahusiano, mnazungumza au yaliishia pale pale kipindi kile?
Hapana, Ali bado na mahusiano hadi leo blaza. Ana shida blaza, kusema za ukweli. Hata kama nilikuwa nimekwama na shida yoyote anisaidia kitu chochote kile. Na kuhusu ile issue ile, nafikiri alipewa namba na Shafii. Alimtafuta Shafii akamwambia bwana, mimi nahitaji kupata timu ya kuingiza katika Ndondo Cup. Shafii akamwambia bwana, mtafute huyo. Ali akanitafuta mimi, mambo mengine akaenda na yeye alikuwa kocha, baadaye akaja akawa kama meneja. Kocha alimpa Melis Medo. Melis Medo ndo alikuwa kocha na mimi ndo nilikuwa captain. Kwa hiyo nikawa na share naye vitu vingi na hadi leo hii pia naongea naye, naongea na Medo, naongea na Ali, kila kitu kinaenda vizuri. Hamna shida yoyote.
Lakini timu ilikuwa inaongozwa kwa kukamiwa ile. Unadhani kwa nini mlikamiwa sana? Kwa sababu ilikuwa inapata promotion, watu waliamini kwanza nyinyi ni timu tajiri nini.
Ukweli utajiri ulikuwepo. Utajiri ulikuwepo. Hamna kitu ambacho tulikuwa tunakosa. Na tulikuwa tunakamiwa kwa sababu ya Ali. Unajua Blaza Ali mtu wa maneno. Kwa hiyo alikuwa anatamba sana.
Kamati ilikuwa ndogo.
Ndondo of course hiyo sawa. Sahihi. Yes, anajua tu mpira, ajui njia za mpira, tufanye hivi. Kamati pia imechangia. Ndondo Cup bila kamati blaza uongo. Huku Uswahilini watu wanaloga sana, wanapiga sana miba sana.
Ushawahi kwenda umerogwa mpaka unaenda uwanja uone, au ukiingia uwanjani hivi unaona yani vitu tofauti?
Juzi nilicheza mechi Tegeta, ile timu yetu ya Amini Shelki. Blaza kila nikitachi mpira sijielewi. Juzi tu hadi nikaomba sababu bwana naomba nitoke, kila mshikaji akaniambia hakuna, malizia. Bahati nzuri tulichomoa ile, tulikuwa moja moja tukaenda hadi penalti.
Mwenyewe ukaenda kuomba bwana naomba
nipumzike. Akamwambia hamna, wewe endelea. Yaani miguu yenyewe uelewe. Huyu anasema sio mimi huyu. Huyu Huyu sio mimi huyu.
Yaani unachoka, mzito.
Mambo yapo blaza.
Do.
Mambo yapo sana. Yapo mno.
Unaweza kukumbuka timu zako ambazo umeshawahi kupita kwenye Ndondo Cup, zile bora ambazo unazikumbuka hizo, kwa sababu bwana hapa nilicheza nikaenjoy. Kuna kipindi mlicheza sio Vifundo kama sijakosea na nini?
Vifundo hapana. Timu yangu bora mimi bwana hadi Ndondo Cup ni timu zangu mbili. Timu ya kwanza inaitwa Uruguay. Uruguay mimi ndio nilikuwa ndondo ya kwanza kucheza. Yaani ndondo ya cup ya kwanza kucheza, lakini namshukuru Mungu ndio nilikuwa mchezaji bora.
Buguruni hiyo.
Buguruni inaitwa Uruguay. Tulifungwa pia finali. Timu yangu ya pili hii Soka City. Ambayo nimecheza mwaka huu tumefungwa finali. Hizi timu kwangu zimekuwa bora sana. Kwa asilimia kubwa sana. Hususan Uruguay. Maana hata wewe leo Ibra usingenijua kupitia kama nisingeenda Uruguay.
Uruguay.
Uruguay ndio imenitambulisha hata leo jina la Juma Mjeshi yote kwa sababu ya Uruguay.
Ulicheza ukawa mchezaji bora kwenye michuano hiyo ambayo umecheza na Uruguay na ulipata fursa ya kwenda Uturuki. Kama nitakuwa sijakosea, ni Uturuki ni wapi?
Ya, ni Uturuki, ni Uturuki.
Nini kilitokea baadaye ukuenda? Maanake ilipatikana fursa kwenye michuano ile, kumbukumbu yangu inanikumbusha vizuri kabisa. Ulitakiwa kwenda Uturuki baada ya kuwa mchezaji bora kwenye ndondo.
Mimi naamini sana katika muda, muda ukiwa sahihi itatokea. Ilitokea hiyo fursa, lakini mambo kipindi kile yaliingiliwa na corona. Kulikuwa kuna corona, kwa mambo yakawa mengi, safari haikuwepo tena. Ila kila kitu kilikuwa kipo vizuri, passport nilishaekewa, ni kila kitu. Ila ilipotokea tu ile issue ya corona nikaambia kwanza nisubiri, mambo yakuwa sawa. Kwa naamini katika Mungu na muda. Muda ukifika kila kitu kitakuwa cheupe.
Mimi kwa namna ambavyo nimekusikiliza, ujue ndondo wewe imekulipa mpaka sasa hivi. Unadhani ndondo inaweza ikakufanikisha wewe kwenda kucheza labda level za juu zaidi, labda hizi timu kubwa? Maana kuna muda, kuna kipindi nilikuona umeenda kufanya majaribio KMC kama nitakuwa sijakosea.
Ni sahihi, nilikuwepo kwa ni msimu huu tu itakiwa ni saini, ila mambo ya nje ya mpira ndio nilikuwa nasema mwanzo hapo. Mpira una mambo mengi sana blaza, hususan nje. Kwa mimi na imani muda wangu ukifika, wengi hujua wanapenda kuniona nikiwa nacheza ligi. Yaani sio uongo. Swali la kwanza mtu nikutana naye, kwa nini ucheze ligi? Kwa hata nikipost chochote, kwa nini ucheze ligi? Ligi changamoto ni mambo ya nje ya uwanja, sio kwamba mimi sipendi. Au hata wengine ukimention hizo hela ambazo
Juma, usitafute management. Kwa level yako wewe sasa hivi unatakiwa muwe na management ambayo inakuwa inakupambania.
mtu ananipambania yupo ananipambania sana, sio kidogo sana, lakini tu mambo ya nje ya uwanja ndio anakuwa anashindikana of course. Lakini tutacheza inshallah muda ukifika. Naamini sana katika muda. Muda ukifika kila kitu kitakuwa cheupe.
Viungo gani katika idara yako unaocheza unaohudumu wewe, viungo wanaokufurahisha? Wanne.
Wanne. Namba 1 Aucho. Aucho ananifurahisha.
Kwa nini? Yaani lazima ueleze kidogo hapo.
Mimi ni hold midfield. Kwa nikimwona hold anacheza kama anavyocheza mimi na fly. Mimi ni hold. Kwa anacheza Aucho na enjoy. Kama nikimwangalia Aucho najiona yes ni mimi nacheza. Kagoma, nikimwangalia Kagoma namuona kabisa huu ni hold. Kuna kiungo hupo Azam watu wa Sospeter Bajana. Ukimwangalia unasema yes. Huyu kiungo unaona huyu kiungo kukutana naye hapa lazima shoka atakuwepo. Kuna kiungo mmoja anacheza Dodoma anaitwa Mustafa Simon Lunkumbi. Yeah, kiungo kabisa.
Piga sana pasi na
Yeah. Hao ndio viungo wangu nakubali. Yeah.
kwenye ndondo huku bwana, nitajie wewe kiungo, yani ukijiacha wewe Juma Mjeshi unasema huyu topo kabisa. Popote sehemu yoyote kwenye ndondo nchi hii anazima.
Sasa sababu mimi na viungo wengi.
Wawili bwana, hawezi kwa wengi.
Wawili kwa nafasi gani sasa? Kuna mshambuliaji.
Nafasi ya viungo hao wote, yani kiungo mshambuliaji na kiungo wa uzuiaji.
Kiungo wa kushambulia.
Topo yani bwana Juma Mjeshi niletee watu. Kiungo wako watatu hapo.
Kiungo watatu wawili.
Watatu
Watatu. Tukienda katika hold Matibenda. Matibenda ananifurahisha. Tukienda katika washambuliaji kuna kiungo anaitwa Stamodas. Ya, atakupa huduma zote unazozitaka. Katika washambuliaji tena tukirudi kuna kiungo anaitwa Idrisa Chaulembo au D. Unapata huduma. Mimi blaza nina watu yani kwamba hapo kuniambia nipange timu yangu afu nawe weke timu yako ya ligi unakula hata sita. Alafu hapo huku mtaani.
ya ligi. Yani hapa mimi ndo nimekasirika kabisa, nimechukua Chama, sijui huko mbele nimechukua wakina Ateba, sijui wakina Mzize, wakina nani.
Ya ligi.
Kweli Juma mnabisha?
Kasirika, kasirika blaza afu mimi nipe siku mechi hiyo. Mtaani kuna vipaji bro. Mtaani kuna vipaji, sema ndo nafasi za kuonekana zinakuwa ndogo.
Hata kweli mtaani nimekasirika wanasema ile kushoto kibabage kulia yao kwasi.
Nipe timu yako yoyote ile afu niambie siku mdogo wangu hapa Leo ita timu yako kuna uwanja fulani hapa tuje kushibua.
Anajisemea na Pogba Mashaka kwenye kalai, ndo kwenye kalai. Ah, ngoja sasa. Ndo kwenye kalai. Sawa, golini tumpe heshima Djigui Diarra. Ubavu Kapombe, ubavu huko yuko Zimbwe, au sio bwana? Juu hapo atacheza Baka, atacheza na nani na Dickson Job. Sita tumwekee Aucho, au sio bwana? Namba 8 hapo mmoja hapo tumweke nani bwana Mzumbe? Tumweke Mavambo. Haya, huku winga moja Max Nzengeli, winga moja tutie hata nani? Nani tutie Pacome. Haya, hapo unamaliza una Chama juu, tuanze wengine watakuja sabu. Labda una Ateba.
Kwa ndio nikupe timu yangu sasa.
Ndio timu yako sasa hapo tunakaa tunabishana.
Timu yangu natakiwa nitulize akili kwa sababu na watu wengi sana.
Weka wa kwanza tu first 11 hapo wengine waniwekee sabu wa sita.
Wengi sana.
16.
Ngoja nikupe kitu kimoja kwanza hapo Bro Isaya. Umeona katika simu yangu na kila mchezaji nimemsave kwa namba. Mfano, nikapigiwa simu labda ya Tegeta. Juma nataka Tegeta, wewe ushacheza eh? Tunataka namba 6. Mimi kwenye simu yangu naandika 6 tu. Inakuja namba zaidi ya 30. Kwa pale nachagua yupo mjini nampeleka. Bwana huku nataka namba 9. Kwa mimi naandika kwenye simu yangu natoa tu 9. Watakuja watu wengi. Kwa sababu kina leo nipange kikosi hapo unanivuruga kwa sababu watu ni wapo wengi sana. Wengi yani mimi kama na academy vile.
Wewe una academy lakini si kuna wale bora.
Bora wamezidiana eh?
Kwa sababu hata national team hatuendi nchi nzima.
Yeah.
Nataka wale sasa ndo kama national team unapeleka.
Hiyo itakuwa ngumu kwangu. Utanigombanisha.
Wale wa kwanza.
Utanigombanisha.
Timu yako hata ile nani nini ile timu yako unacheza ndondo ile. Maana si mlianza 11 wengine wakakaa nje.
Sawa sawa. Golikipa nakupa mwanangu mmoja anaitwa Azizi Diver.
Azizi Diver.
Azizi Diver. Kulia katika Soka City pale kuna mtu anaitwa Saleh Abdalla kama ulimuona. Nikushakupa Saleh Abdalla. Kushoto kuna mwanangu mmoja anaitwa Mau Mujojo. Kwa hiyo nitampa kushoto. Pale ndani pale na kuna beki mmoja anaitwa Jomba Jomba.
Jomba Jomba.
Ya, nitampa pale Jomba pale. Jomba atacheza na nani pale? Kuna mwanangu mmoja anaitwa Makmome. Makmome sasa hivi yupo line huyo. Mwanangu Maki atakula na Jomba. Old nitakula mimi mwenyewe pale. Kisha kula mimi old mimi mwenyewe.
Winga moja.
Winga moja nitampa Star Modasi. Winga moja nitampa Star Modasi pale.
Kati hapo na mtu anacheza anatoa maelekezo.
Ya, pale namba 8 pale nitampa mwanangu Matibenda. Yaani anagonga afu anapasia. Haya, anagonga anapasia. Namba 9 hapa.
Kufunga huyo. Anaitwa Mneme Mwali huyo, yani muda wote yani mkimpasia pasi watu wanashangilia.
Na striker yangu mmoja anaitwa Doto. Huyo anakupa huduma zote, anafunga kichwa, anatuliza kifuani.
Doto.
Ya, huyo anaitwa Doto.
Anakimbia na nguvu.
Ya, namba 10 hapa. Namba 10 hapa nitampa nani hapa? Nikimpa Mashaka atakuwa tuna double striker. Mashaka atakuwa kwanza akae nje, ataingia kwa Doto. Hapo kuna mwanangu mmoja Fami mguu wa kushoto hapa. Nitampa namba 10. Winga moja nitampa Dicha Ulembo. Hao ndio nitaanza nao.
Hapo hapa nje una sita hapo.
Hapo nje Sababu hapo na mwanangu Mashaka kwanza lazima atulie huyo.
sabu hao.
Na golikipa wangu mmoja anaitwa Doni. Huyo kama tano hizi. Hawezi kumfunga zote. Piga hapa na kule anachukua. Hao wawili hao. Aha. Kuna mwanangu mmoja hapo anaitwa Pati cha Baba, huyo anataka kama sentafu. Atatulia pale chini pale.
Wanne.
Wanne, Selebwenzi ataningoja hapa chini hapa. Bwenzi anakuja kupiga mashuti yake. Kiningoja Selebwenzi, kuna mwanangu mmoja anaitwa Kagawa, fullback kabisa hiyo. Kagawa atatulia pale. Hapo ndo atafuta kiungo, kuna beka Mchina.
Hao hatari, weka nyumba, weka mali zako zote.
Weka kila kitu.
Huo mziki nilokutajia soke na Chama sijui wakina Mzize nani.
Watapata challenge. Haya, watajisikia vibaya.
Watajisikia Lazima wakanywe panado.
Watajisikia vibaya. Lazima. Mechi itachezeka.
Sasa quality kubwa hapo pale ujue mpira. Ujue pale nyinyi mshazoea labda kiwanja kina dunda dunda hivi mpira. Pale Kalai ujue.
Si tuna sera yetu moja tunasema unapotaka na sisi tunataka. Hamna mechi ambazo sisi watu wa mtaani tuna enjoy kama tukikutana na mafaza. Tuna enjoy sana. Kwa sababu wao hawawezi kugongana eh. Sisi tunagongana bro. Sisi tuna enjoy sana mechi hizo. Hizo ndo zetu hizo.
Sasa sasa watakuwa wanawazidi kwenye ile maarifa kufanya maamuzi kutokana na experience.
Hiyo ipo, lakini pia sisi tuna mechi nyingi. Mimi na mechi nyingi kumshinda hata Chama.
Wewe una mechi ngapi?
Mechi nyingi Chama anacheza mechi kwa wiki mara moja mara mbili. Mimi katika wiki tatu nacheza mechi wiki zote hizo tatu.
Kama kwenye mwaka huo una mechi ngapi?
Nyingi sana blaza. Piga mahesabu tu katika hiyo wiki tatu hizo. Nacheza siku zote. Sababu sina mechi nyingi kumshinda Chama. Kwa watatuzidi vipi? Watatuzidi. Siwezi kukataa kwa hilo. Wachezaji ni wakubwa mno na Wanajisikia vibaya.
tunaishi wajisikie vibaya. Kwenye panado.
Kuna mechi tulicheza Chanika, alikuwepo Saidi Hamisi. Tulitimia timu hiyo nilikutajia. Kuna baadhi walikuwa hapo. Saidi Hamisi akanifuata akaniambia, mdogo wangu kwa nini hamchezi ligi? Alikuwa Ndemla. Nikamwambia hamna blaza, muda ukifika. Fanyeni mcheze ligi, walitufunga 1-0 ila walipewa penalti ilikuwa Chanika. Kuna hao pia anaweza mechi ikaisha, wao wakaomba kupiga picha sasa na baadhi ya wachezaji katika hao nakutajia ya.
Wa Migomba, maana yake Chanika kwa atakuwa Migomba.
Ibrahim Wajibu na hao waliitana. Alikuwepo Ibra, alikuwepo Kevi Sabato, alikuwepo Chilunda, Kabasi Kapombe, umeona nani, walikuwepo wengi, sijui akina Richkado wametimia na wao.
Kwa baada ya kumaliza nini bwana, wadogo zetu haya tupige selfie moja.
Picha lazima uombe. Hiyo timu nakutajia lazima uombe picha blaza.
Nakubali.
Hiyo lazima uombe picha.
Saluti sana au sio mwanangu?
Shukrani blaza.
Saluti sana bwana, huyo ni Juma Mjeshi, moja kati ya wachezaji bora kabisa wa ndondo, kiungo wa chini wa ukabaji ambaye kwa msimu huu amecheza michuano yote mikubwa ya Ndondo Cup. Kwa haraka haraka amekusanya chini, sio chini ya milioni 15 msimu huu. Hii ni Spoga Online TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado.